Habari gani mwanafamilia wa 2gether Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, comments za watu zimekuwa ni nyingi sana baada ya Mama Dangote kuwa ameandika bonge la caption baada ya Diamond kuonana na mtoto wake ambaye ni NJ huko nchini Kenya, na hii caption ya Mama Diamond watu wengi wakatafasiri kwamba amempiga dongo mwanadada Hamisa Mobetto. Nadhani caption yenyewe tumeisha kusomea. Aliandika kwamba Tom Kaka sijui anajikuta nani hapo, yaani kwamba Diamond sijui anajikuta nani hapo.
Okay.
Lakini ukifanana na mwanao ni raha sana ukiwa kama baba. Kwamba lakini ukifanana na mwanao ni raha sana ukiwa kama baba. Hii ndo caption ambayo Mama Diamond ameweza kuandika kupitia akaunti yake ya Instagram kwa kuposti video 6 ambazo zinamuonesha Diamond akiwa na mtoto wake huko nchini Kenya ambaye ni Nasibu Junior, mtoto wa Tanasha Donna Oketch. So akaja akasifia hapa kwamba ni raha sana kama baba ukifanana na mtoto wako.
Ukifanana na mtoto.
Maanake ni uchungu sana. Watu wakatafasiri kwamba da kwa hapa maanake anampiga dongo Hamisa Mobetto kwamba yule mtoto hawamuelewi kwa sababu hajafanana na nani?
Na Diamond. Kwa maana yake wale watoto ambao wanafanana na Diamond kwa wale watoto wanne ni wangapi?
Hajafanana na Diamond.
Ambao unahisi kabisa wanafanana naye.
Tifa Tifa na NJ.
So maana yake wale wengine Nilani na Dailani.
Sisi ndio maana tunaona upendo kidogo unapwaya.
Kwa mama anaweza kapiga, anampiga na Zari, sio Hamisa tu. Na Zari yumo. Timu Zari wasifure. Na Zari yumo. Unajua timu Zari anaweza kusema, hey, Hamisa. Kumbe ameshasema ni raha sana mtoto akifanana na baba, ni furaha kwa baba. Kwa maana yake ukiangalia watoto ambao kwa haraka haraka ambao wanafanana na Mondi, ambao pia ukiangalia kuna upendo upo hali ya juu, ni NJ mtoto wa Tanasha na Latifa mtoto ambao ni wazali wa kwanza.
Ambao anapendwa,
Huyu hawa wengine sasa ambao hawafanani na Mondi, ndio maana kidogo utaanza kuona umbali fulani hivi.
Upo au sio?
Kwa maana yake ni Zari na Hamisa, mpigwa dongo wote na Mama Dangote.
Zari hamna. Zari hahusiki. Mimi kwa timu Zari.
Kwa nini wewe ni unasema Hamisa husiki?
Huyu hapa akaja akasema kwamba da jamani, huyu mama angekuwa ni mama yangu sijui sasa hivi tungekuwa wapi. Hey. Huyu anasema tungekuwa sijui tungekuwa wapi.
Angekuwa wametajirika au angekuwa nje ya nchi.
Yaani wangekuwa, yani sijui tungekuwa wapi. Yaani wangekuwa wameshafanyiana vitu vibaya.
Mama mzazi anasema tu.
Anasema huyu mama angekuwa mama yangu sijui sasa hivi tungekuwa wapi. Yaani huyo Diamond mbona hata hajafanana na Nyange lakini amelazimishwa tu awe wa Nyange. Yaani huyu mama nina wasiwasi kabisa na elimu yake pamoja na hizo hela.
Elimu gani tena anaongelea?
Sijui. Sasa
Kama Mama Dangote kapiga mabachela ya kutosha.
Tuna wasiwasi sana na elimu yake. Huyo mwingine anasema kwamba da, we mama ni mnafiki sana. Hivi huyo Mobetto unamchukuliagaje lakini? Yaani unamchukuliaga kama nani? Huyu mwingine anasema kwamba mbona hivyo lakini ukuta anachofanya Mama Diamond ingekuwa wewe ndo Hamisa kafanya hicho alichomfanyia, wewe ungefanya makubwa. Sio chizi jamani. Semeni tu kwamba Uswahili umefika kwenye kwamba jamani, sema Uswahili umefika kwenye hakika ni za kwetu.
Umefika kwenye hakika?
Ni za kwetu. Hakika ni za kwetu.
Ndio nini hizo?
Usijui zile wanasema sijui nini nini, hakika ni za kwetu.
Sinema zetu au sinema ni hakika ni za kwetu.
Sijui hakika ni zetu, sijui sinema zetu. So anasema kwamba huyo lakini anamaanisha kwamba kitu ambacho anakifanya mama Diamond,
Okay.
huenda Hamisa Mobetto alimfanyia kitu kikubwa ambacho labda ungekuwa ni wewe umefanyiwa na Hamisa Mobetto ungefanya makubwa kuliko ambayo anafanya nani? Anafanya Mama Diamond.
Anafanya. Kwa hiyo maana yake labda yale mambo ya voice yale ya waganga, jumlisha ile caption, mama kavurugika kabisa.
Huyu mwingine anasema kwamba yani kuna watu sijui ni wajinga, baba kapima mpaka DNA, mtoto ni wake. Yeye anakwambia Wajagwa. Anasema kwamba mtu kama huyo kweli ni mzima, kuna shida sehemu, watu wajitafakari. Anasema kwamba wanaacha kufanya yao kazi kuingilia maisha ya watu yasiyowahusu. Ni huzuni kwa kweli. Kwa sababu kwamba hakuna washapima mpaka DNA, vipimo vikaonesha ni mtoto wa Mondi na Hamisa. Na Mama Dangote anajua hilo tena vizuri. Sasa sijui kwa nini anakuwa anamtupia madongo ya Hamisa Mobetto. Kuna maana sasa kwamba najikuta nimefurahi peke yangu tu, furaha ya baba ambayo anayo.
Kwa sababu kwamba makubwa tu ndo tuna kwamba wakubwa tu ndo tutaelewa hiyo caption ya Mama Dangote.
Analenga nini?
Kwamba wakubwa tu ndo tutakaoelewa hiyo caption ya Mama Dangote.
Kweli.
Kwa sababu kwamba naona Tanasha wetu kakujiwa na mume wake rasmi. Kwamba kakujiwa na mume wake.
Ndio kaijiwa.
Kwa sababu kwamba Tanasha najua ndio kashika kamera, yani kama namuona vile Bitu Kinao huko aliko. Kesho atapiga picha na King Bae fake ili tumuone naye yupo kwenye relationship.
Jamani. Watu wana mambo.
Huyu mwingine akaja akasema kwamba yani Mondi kwa sababu kwamba kwa wale wanaopenda vichekesho njoni kwangu jamani, kwenye peji ya huyo tutamfuata baadaye. Kwa sababu kwamba huyu dogo ni copy na paste kabisa ya Simba. Kwa sababu kwamba yule wa Jagwa kaachwa na nani jamani, katelekezwa nyumbani peke yake.
Jamani.
Jamani.
Hiyo alikuwa amemsalimia babake afu na kurudi. Amesharudi sasa. Unajua leo Jumatatu shule nini?
Shule.
Anaweza akakaa pale.
Kwa sababu kwamba ukoo umejaa, yule wa Jagwa alirudi jana hiyo hiyo. Kwa sababu kwamba oh, maskini, ndo maana jana aliishia nje na picha ya pamoja akakosa. Oh, Nyange family ni shida.
Watu wanachukulia point kwamba Diamond mbona hajaonekana yule mtoto akipiga picha. Ndio sababu yani.
Huyu mwingine anasema kwamba haki ya Mungu huyu mtoto sio wa Diamond. Yeah, wanatuchora tu, maybe ndo yale yale ya mzee Nyange na mzee Abdul. Kwa sababu kwamba jamani punguzeni dunia, anasema kwamba punguzeni dunia kwani ni yetu hii basi. Kwamba na mjaona mtoto kafanana na baba. Kwa sababu kwamba kuna kufanana na babu pia jamani ni raha sana pia.
Kufanana na babu.
Kufanana na babu pia ni raha sana.
Kweli. Kweli.
Kwa sababu kwamba Mondi jana alikuwa na ugeni Mbezi. Imekuwaje tena leo yuko Kenya na mtoto wa Tanasha Donna Oketch? Aliondoka.
Aliondoka asubuhi.
Kwa sababu kwamba kauachia ulinzi home, kwamba kauachia ulinzi home. Sasa tusemeje? Da, lakini nauma sana walai. Kwamba eti mtoto aliachiwa ulinzi.
Kwa mtoto Aliachiwa ulinzi. Mchekini udogo. Nakuja mara moja. Jamani.
Kwa sababu kwamba hapo ndo tujifunze, wanaume wengine sio wa kudandia. Mimi nina imani kabisa Hamisa anaumia sana tu. Kama mimi mzazi najisikia sio vizuri kwenye mtoto. Je, Hamisa?
Mhusika. Itakuwaje? Anaona anajisikia vibaya kweli. Huenda.
Kwa hiyo hapa amesema wasio wanadandia.
Basi unaangalia kwanza familia. Hata sisi pia tunaangalia kwanza familia za kuoa. Unajua kuna familia zingine unao mwanamke ana tabia za ovyo, unakuta familia nzima ina tabia za yani za ajabu ajabu. Unajikuta unapotea, wanakuhamisha kabisa kwenye reli. Kwa hiyo inabidi uwe makini sana.
Kwa sababu kwamba kwa hiyo Diamond alikuwa ameenda Kenya kwa Tanasha au kuna msemo huyo anasema kwamba roho yake nasibu hiyo. Kwa sababu kwamba raha sana kwa mtoto pia kufanana na babu. Naona amerudia comment. Huyu mwingine anasema kwamba them all single mamas and single papa. Oh, kwa sababu kwamba Tomkaka anajikuta yani baada ya Obama kwamba kuwakilisha Kenya ni yeye. Umeelewa?
Nani sasa Tomkaka mdogo au mkubwa?
Kwamba pale mkubwa. Yani kwamba Diamond pale alipo au Tomkaka mdogo eti?
Itakuwa ni mdogo.
Kwa baada ya Obama kuiwakilisha Kenya anayefuatia Bwana, weka comment yako hapo chini, sitapita nalo, tukutane tena baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.
Kenya ni J.